Ndio maana yangu. Nafikiri tunaelewana. Nyinyi Wazaramo, unaangalia mpira ushaswali, kaswali. Hata kama mpira ni saa 10, kaswali, alafu nenda kafanye shughuli zako. Kuna vijana wanapenda dunia, anaangalia mpira kuanzia saa 10 hajaswali, magharibi Arsenal na Manchester hajaswali, unaingia saa 3 na ni Madrid na sijui Liverpool, anaunganisha, alafu anakwenda nyumbani alalala. Ajui ni muda gani ameutumia. Hakuna kitu muhimu katika maisha yako, muda huu. Muda tunauchezea, tutakwenda kuulizwa. Kila mtu ashike hapo. Umeona hii shingo yangu na mgongo hapo, kuna mshipa mgumu. Mkristo anao, Muislamu anao. Unajua mshipa umewekwa nini? Ni memory card yako, inarekodi kila kitu. Siku ya Kiyama unapewa kitabu chako, unaambiwa uliangalia mpira, unamwambia Allah, anaambia soma kitabu chako. Kuna memory card nimekuwekea, ilikuwa inarekodi kila kitu. Haya ndio tumekuja kukumbushana, ndugu zanguni, hakuna kitu kibaya kama umeletwa duniani ukautumia umri wako vibaya, ukaanza kupata adhabu kaburini. Yaani unazikwa siku ya kwanza, unaelekewa malaika kukuadhibu mpaka kiyama. Jana Sharifu, jana nimetumia video jana, kuna mtu amezikwa Mombasa miaka 10. Jana wameenda kuangalia kaburi lake, kuna kitu kimetokea kwenye kaburi lake, wanafukua pale, wanamkuta hajaoza, sanda haijaoza, kilichooza ni ubao peke yake. Miaka 10 iliyopita. Wewe acha, wewe usicheze na Mola, wewe usicheze na Mola wako, wewe usicheze na Mola wako. Sasa kwa taarifa yenu, duniani tunapita. Kulikuwa na miamba duniani hapa. Kuna miamba walikuwa wanaishi miaka 600, 700, 800, 900. Nuhu alipiga mpaka 950. Miaka 1000 kasoro miaka 50. Nabii Nuhu wako wapi? Itakuwa wa miaka 60, 70, ushalipa miogo yako. Ukilima miaka 2 miogo tu, kuisha habari. Mwaka wa 3 umezeeka, mwaka wa 4 wa 5 safari imekukuta. Nikikwambia safari sio unaenda Dar es Salaam, safari unaenda kaburini. Wote tutakufa, wote, hakuna mjanja. Uwe na hela, safari ipo. Uwe una, safari ipo. Alafu safari yenyewe ilivyokuwa nzuri, haina tarehe, haina kujulishwa. Alafu unakwenda umefungwa nguo moja inaitwa sanda, unafungwa kama pipi, ujanja wako umekwisha. Unaambiwa kuna fainali hapa ya Mamelodi sijui na nani, uko kwenye pipi, unaondoka. Hawawezi kuahirisha kwa sababu wewe umeondoka. Duniani tunapita, lazima tukumbushane kufanya ibada, lazima tukumbushane kufanya ibada. Haya, mimi nakuulizeni, nataka nikuulizeni nyie, nataka nikuulizeni nyie vijana wote, nyie kina mama tulieni, nyie kina vijana wote, nyinyi vijana hapa, wallahi wa billahi wa tallahi, sikiliza maneno ya kwambia. Wewe na mimi wakati tumezaliwa tumekuta wenzetu walishakufa na bado wako kaburini. Sikiliza maneno makali hayo. Babu yako kazaliwa, kuna watu wako kaburini. Na wewe iko siku kuna watu watakuja kuzaliwa, utakwenda kaburini ukisubiri kiyama. Swali, unakwenda kaburini kukusubiri kiyama, matendo gani uliyemfanyia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Ndio maana mnaona wenzenu tumeanza kuhubiri bado kijana. Mimi nimeanza kuhubiri bado kijana, mtoto ya miaka 23 nimeanza kuhubiri. Wallahi wa billah, 23 nimeanza kuhubiri mimi. Nilikuwa nafanya kazi railway, nikasema kazi sitaki, sasa hivi nataka kumhubiri Allah.
Subhanahu wa Ta'ala. Nikasoma, mimi sikusomeshwa na mtu, mimi nimesoma mwenyewe, ila mimi na wanafunzi zaidi ya 1000 niliwafundisha. Wakati nakuja hapa nilikuja na marehemu Yahaya, nilikuja na marehemu Riko, nikaja na marehemu Karenga, nikaja na marehemu Imani Petro, nikaja na marehemu Mkagile, nikaja na marehemu nani? Kuna mmoja alikuwa katibu Abdalla. Katika nilikuja nao hapa Masaki mwaka ule nimebaki peke yangu. Peke yangu, wote akhera. Bado wewe na mimi tutakwenda tu akhera. Ngoja niulize swali. Ngoja nikuulizeni swali. Yaani hili swali mtu akiacha kujibu kafanya makusudi na anapata dhambi. Na kuulizeni swali nyinyi, uhai na kifo chenye uhakika kipi? Kufa kuna uhakika kuliko uhai. Hao wote unaona wafanya biashara hao, hao wote hao wote ni maiti watarajiwa pamoja na sisi. Wote tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nana nauliza nani? Nataka niulize nani siku ya kufa ikifika atapinga kufa? Ainue mkono. Upinge kufa wewe, hii dunia yako unapiga kufa. Wewe umeletwa uishi maisha hapa wewe. Wewe muogope Mungu wewe. Kuna watu wameondoka duniani hawajawahi kuzini hata siku moja, na kufa hawajapinga, itakuwa wewe. Hapa tuulizane hapa, nani haja nani hii? Hapa tuulizane hapa, nani haja nani hii? Ainue mkono, tuulizane hapa. Yesu wa Zaramu, nani haja nani? Nani? Kuna watu wengine hawajajua eti kuna nini. Nani? Wewe unafanya mchezo. Sasa ifike kiyama aseme Allah na wataka peponi wale ambao hawaja nani. Utasalimika mtu hapa? Na kuulizeni nyie wazee, nyie wazee wa Kiislamu, atasalimika mtu? Sasa kikubwa unakumbuka kabla ya kufa. Mwambia kuna siku nilimkosea Mola wangu. Hivi mimi nikipigania dini ya Allah mimi nitapungukiwa nini? Ndio maana mnaona wenzenu tunatembea. Kuna mwingine kukwambia hawa wamekuja wanakuja kutafuta hela. Haya, Uzaramuni kuna hela. Hapa kuna build change yeye. Nyie Wazaramo dola mmeshaziona nyie. Kuna sehemu wanabadilisha dola huko. Nyie dola mnaijua hiyo. Nyie Wazaramo dola, wengine hamjaiona mpaka mnaenda akhera. Dola haki ya Mungu wallahi tena. Hamna hela. Hapa tumekuja kutafuta thawabu ninyi pamoja na sisi. Ikifika kiyama Allah anatusamehe kwa juhudi zetu, kwa sababu Waislamu hatujaumbiwa moto hata siku moja. Mimi nitaka hela nije huku mie hivi nyie Wazaramo mie mnanijua sawa sawa mie. Mie nitaka hela nije huku Masaki, haki ya Mungu siji. Siji. Yaani katika watu wanaitisha nchi hii na mimi nimo. Haki ya Mungu wallahi wa billahi. Mimi naweza kukuuliza swali ukajibu akhera. Uwezo huo nao. Mitume wote wa nchi yao, nchi hii, mimi ndio kiboko yao. Ukiona mtu anajitangaza sijui mimi mtume, sijui natoa pepo, natafuta mguu wa spare, niite mimi. Mimi ndio kiboko wa mitume wa kutafuta spare. Hivi nataka nikuulizeni, hivi Mungu anaweza kuleta mtume sasa hivi wa nini? Kama sio njaa, kutapeli tapeli watu. Mtu Allah analeta mtume sasa hivi karne ya nini? Akileta mtume maana yake Mtume Muhammad hajamaliza kazi. Mnanielewa mnielewi? Maana yake kama kuna mtume mpya, maana yake mtume hajamaliza kazi. Hii ni dharau. Hakuna mtume. Mtume wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu anaweza kuleta mtume kutoka Mbeya. Yaani Mungu atuletee mtume kutoka Mbeya, mwanafyala.
Uongo. Na nyinyi Wazaramo, nyinyi sikilizeni vizuri, nyinyi katika watu ambao mtakwenda kujibu maswali ya Allah ni nini? Allah amekupendeleeni nyie. Kwanza nyie wengi wenu hamna tamaa ya kuigaiga. Tatizo lenu moja tu, moja tu, ushirikina. Kwa ushirikina mnaongoza. Haki ya Mungu, Wazaramo. Kwa ushirikina mnaongoza. Mkiacha ushirikina nyinyi wote peponi. Nyumba kila ukipita nyumba kuna kibanda. Tena jitu linachukua kabisa mchele linapeleka kwenye kibanda. Haya, we Mungu, nakupa mchele huu. Sijini. Haya, unampa mchele ndio apike au? Ule mchele ndio ni wewe unaacha, unaua watoto, unaenda kufanya mambo ya kitu. Yaani dhambi hii hata ibilisi anakucheka. Dhambi hii hata ibilisi anakucheka. Wewe unaenda motoni kwa ajili ya kumshirikisha Mola wako. Nataka kumaliza. Leo ni siku ya kwanza. Kesho tunaendelea na kesho kutwa. Tumekuja na mambo mawili tu hapa. Kwanza tunataka tumjue Mola wetu, tufanye ibada. Alafu tatu, watu mmelogwa sana.